Maliza na kisa hichi kimoja. Kuna jamaa mmoja akamwalika rafiki yake nyumbani, kisha walipokuwa wameketi wanaongea, basi akatoka mtoto wake nyuma, yuaja taratibu akiwa anajificha ficha. Mwisho akaja kwa babake akawa yua mshumu nyayo zake, mtoto yoshumu nyayo za babake. Na wajua watoto wadogo wakishumu wanaacha nyute nyute vile. Basi yule mgeni yashangaa, mbona mtoto yoshumu nyayo zako? Basi baba akamwambia nenda, nina mazungumzo. Mtoto yaenda, mara amejisahau, amerudi tena yamshumu babake. Yule mgeni akasikia kinyaa na vibaya, wewe umamrisha mtoto wako afanye hivi? Akasema la, mimi simwamrishi, isipokuwa mimi nina ada, nikiamka alfajiri namchukua mtoto wangu nikienda katika chumba cha mamangu kumwamsha, huwa nahofia kumpigia fujo. Sasa huwa kitu cha kwanza nafanya nambusu nyayo zake. Mama akipata zile unyevu unyevu wa mdomo wangu, yajua mimi ndo nimekuja kumwamsha, yuamka kwa upole na utulivu. Na kwa kuwa huyu mtoto wangu yoniona mimi namfanyia hivyo mamangu, ndo maana yeye saa hizi pia amenifanyia hivyo. Kwa hiyo wewe, mtoto mara nyingi anasoma kwa kuona kwa yale unayoyafanya. Usitarajie ufanye mabaya alafu uone mtoto wako atakufanyia mazuri. La, vile unavyofanya ndo utafanyiwa. Ndo maana Sheikh Abu Hamza akasema kuambia wale watoto waliomtupa mama yao katika nyumba ya Wakristo kwamba nendeni, lakini jueni na nyinyi pia mutaletwa katika nyumba hii hii, kama mlivyomfanyia mama yenu mutafanyiwa. Albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta fakama tadinu tudan. Jema haliozi na dhambi halisailiki, na mwenye kuhesabu watu hafi. Fanya unavyofanya, jua utakavyofanya pia wewe utafanyiwa. Kila mmoja, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.